Tayari kufanya hiyo biashara? Mko tayari? Mko ready? Your Excellency, tunashirikiana na PS. Tarehe 30 nimepewa list ya wale beneficiaries wa kwanza, ili wakija kukata leseni tutawapatia license, lakini itakuwa zero rated, ili wasisumbuliwe pia huko na kanjo ama wasisumbuliwe na watu wa inspection. Juu lazima ukuwe na hiyo license. Na siku hizi Nairobi, Excellency, license ni moja. Zamani ilikuwa unakuja City Hall unaambiwa enda sijui Tom Mboya kwa fire uchukue license ya fire, sijui uende floor ingine uchukue ya advertising. These days it is one license, *647#, nairobiservices.go.ke, certificate moja. So not only will we do the license, na nitazungumzia wenzangu kama magavana because we need to support the work they're doing. Your Excellency, tunajenga masoko na umetusaidia, tunajenga soko 20. Tutapatia hawa watu pia nafasi kwa hizo soko ambazo tunajenga ili waweze kuingia, because tunakushukuru, you have believed in these young people. Hapo mbeleni watu waliona vijana hawawezi kufanya biashara ya nguvu. Leo asubuhi nilikuwa nasikia Radio Jambo, watu wanapiga simu wanasema hii pesa mngepatia wazee wa miaka 45 kwenda juu. Tukasema hapana, vijana wanaweza. Thank you for believing in these young people. Tupigie rais wetu makofi. Ile jambo tutaongeza tu, Your Excellency, kwa hao vijana wetu ni story ambayo nimesikia juzi. Kuna jamaa wa media aliinterview watu wawili. Wa kwanza alimpata kule Kamiti Prison, ako hapo na robbery with violence, rape na uwizi, amefungwa hukumu ya maisha. Akamuuliza, ni kwa nini maisha yako ikabadilika, umekuwa hivi? Akasema, if you had the kind of upbringing I had, njia ingekuwa tu uwizi. Akaenda akapata mwingine daktari kule Mbagathi, is a doctor who was qualified, anafanya mambo ya orthopedic, very successful, ako na familia yake. Akamuuliza, imekuwaje umesucceed kwa maisha yako? Akasema, if you were brought up the way I was brought up, with the kind of father I had, the only way was to succeed. Hao majamaa wawili walikuwa ni ndugu. Both of those were brought up by the same person. Mmoja aliamua abadilishe maisha yake, mwingine akasema, because of my background I will only go south. I want to tell the young people, it is your attitude that will determine your altitude. It is not what happens to you, it is how you react to the situations in life. So thank you for telling us, Your Excellency, not to despise humble beginnings. Hata kama maisha imekuwa ni ngumu, wazazi wako labda hawakufaulu, umetoka pali pagumu. Huyu rais wetu alianza na kuuza kuku, chicken, saizi ona pali amefika. So let us change our attitude. There's a lot of negativity saa zingine mnaona pressure kwa social media, watu wanaonyesha sijui wako na nini ama wako na nini, you get discouraged. Do not be discouraged. Believe in yourself, because the world belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Your Excellency, asante sana kwa kuamini hao vijana wetu, and we will continue to support.
Tumpigie makofi gavana wetu. Gavana, wacha nikushukuru, umenisaidia kidogo kuimprove vile nilikuwa nimesema.
Yes, sir. Yeah.
Mimi nataka nibadilishe kidogo vile nilikuwa nimesema. Nilikuwa nimesema hawa vijana wafanye biashara bila leseni. Hapana, wafanye biashara na leseni ambayo wamelipa zero. Basi wapatiwe leseni, lakini wasilipishwe.
Lazima wakuwe na Yeah.
Ndio Kanjo akienda pale akute iko leseni, si namna hiyo? Mimi naomba governors wote tafadhali, ndugu zangu magavana, tusaidie hawa vijana. Tukiwainua hawa vijana, hawa vijana ni watu wa kujituma, ni watu wa bidii, ni watu wa kujitolea, na tutasonga pamoja na wao. Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka kumsikiza muungwana mwingine kutoka wapi?
C Bwana Suleiman Sheikh ambaye alipata first tranche akaboost business yake, akaboost biashara yake.